Wanabunge oye!
Oi.
Wanabunge oye!
Oi.
Mimi kwanza kabisa ningependa kuzungumzia vitu tatu. Kwanza kabisa, hii serikali imetudivert na news, wametuchanganya na news mpaka tumesahau vitu ambavyo zinatendeka kwa hii Kenya. Mnajua kwamba sukari imepanda bei?
Imepanda.
Sukari imepanda bei, unga imepanda bei, mafuta imepanda bei. Wanakenya tunapoishi sasa hivi, kila kitu kimepanda bei. Ni ile tu tumedivert news, wametuconfuse juzi, wakatupeleka Echoes of O ya Malala, wanatuleta kushika Wamatangi, drama yenye walitufanyia hatujui kama walimshika au walifanya drama. What they try to do ni kutudivert news. Sisi kama Wakenya tufunguke macho, tujue kwamba rais wetu ameshindwa na kazi, serikali yetu imeshindwa na kazi. Waliendea experts wa baba, wamekuja wamepata pale, wameshindwa na kazi. Kuna kitu Mithika Linturi amesema. Mithika Linturi amesema kitu ambacho si kitu ya kuchukulia kiurahisi. Mithika Linturi anasema kwamba our appointments kwa hii serikali ya Kenya kwisha, hizi appointments tunazipata, wanasema minister ameappoint watu fulani, kwamba hawa watu wanagazetiwa kutoka State House. Wanagazetiwa kutoka State House, then wanaandika kwa gazettement kwamba minister fulani ameappoint watu fulani, kwamba hii rais ya Rais Ruto, yeye hata maadvisors wenye ameandika, yeye ndiye anawaadvise. Ameandika maadvisors, lakini yeye ndiye ana advise maadvisors. Hawa maminister appointment zote zinafanyika kwa hii serikali, all those appointments nasikia zinafanywa State House, lakini wakigazeti wanagazeti kwamba mwenye amefanya appointment ni minister. Hiyo ni mbaya sana, kwa sababu kuna contempt hapo, hawafati sheria, kwa sababu kwa hii sheria ya Kenya tunajua mandate ya kila CS na tunajua functions za president na tunajua functions za kila cabinet secretary. Katika kufanya hivyo ndo rais amekuwa aki-award all his friends. Kenya iko na shida na wage bill at county level. Imagine county zinalipa 57% of its allocation iende kwa kulipa mishahara, kwa sababu tu mtu anatafuta kila mtu wake apate nafasi. Wanakenya, mimi nawaomba tufunguke macho, tuangalie mbele. Nasikia wanatoa sheria ya kufunga viongozi wasiongee. Kama viongozi watafungwa wasiongee, sisi raia tutafanya nini? Tuongee.
Tuongee.
Sisi raia tufunue macho, sisi raia tuangalie vizuri, tuzungumze na tujaribu kukosoa serikali na tutumie viongozi ambao wako kwa serikali wenye hawataongea watuletee hiyo maneno, sisi tuongee chini ya maji, hivyo au sivyo?
Sivyo.
Kama utalazimisha sheria ya secrecy au viongozi wenye kwa serikali na mko pro people, kwa sababu tunajua kuna viongozi mko pale, lakini nyinyi mko na roho ya utu. Nimeona juzi MP anaitwa Carol Omondi, na naomba msikize huyo MP, mimi simjui, sijai kutana na yeye, lakini anapozungumza Carol Omondi, unaona amezungumza ukweli, anazungumza kuhusu mambo ambayo yanahusu mwananchi wa kawaida. Ukiona MP anaita, huyo ni MP ambaye ako ODM lakini ako pale, ni yule ambao walitoka ODM mapema kabla ODM haijaenda kwa serikali, walianza kufanya na serikali. Mtu ambaye akiongea haongei na uchungu yoyote, anaongea kutetea raia wa Kenya kibinafsi. Sisi raia humsikia kwamba vitu kwa supermarket zote zimepanda bei, hakuna mtu anatuzungumzia, na wamesema viongozi wale wa serikali wanaenda kufunikwa midomo wasiweze kuongea baada ya mtu kutoka serikali. Sisi tunauliza oath of secrecy, oath of secrecy inaishia wapi? Mtu akiwa minister na afutwe kazi bado ako kwa oath of secrecy au huyo mtu amemaliza kazi yake? Kwa sababu sisi tunaona ukichukua kiapo hicho, kiapo kinaisha wakati unatoka kwa hiyo kiti au kinaendelea? Sisi tunaomba watu wakitoka kwa serikali, vile mnatuambia mazuri ambayo yamefanyika serikali, pia mabaya mtuambie ili tufunguke macho.
Sasa kuongezea la mwisho ni kwamba raia sisi ndiyo tunaitwa watu wa kawaida, sisi tunaitwa watu wa chini, sisi tunaitwa ordinary mwananchi. Ordinary mwananchi akishikana mikono, ordinary mwananchi wakishikana mikono, ule mwenye anajiona mheshimiwa atakosa nguvu na atafata constitution jinsi constitution ilivyo. Wanabunge oye!
Oi.
Wanabunge oye!
Oi.
Wacha tukaribishe mtetezi wa Matiang'i aweze kuzungumza kidogo.